Ina maana mimi nilichaguliwa?
Ulivyoulizwa naona kama hapo kidogo kama umesitasita, kwa maana yake unaonyesha kumbe wewe kwamba tunakaa tu ndani, tunakaa tu ndani lakini hatupendani.
Ehe. Sito ni huko nyuma. Mimi sisema hivyo. Basi na wewe ulinioa kimakosa.
Kwani kimakosa vipi?
Mbona unazungumzia na kenye nyashi si nini? Kwa hiyo ulinioa kimakosa.
Sasa nimesema tangia mwanzo, yani mwanzo ilikuwa hivi. Kwa nini nimesema sasa hivi? Ila wewe ulivyosema wewe kwamba maana yake mimi kwamba mimi ni mfupi, yani mbilikimo fulani hivi.
Mtazame mpenzi wako. Bila shaka kabla ya kuwa na yeye ulikuwa na wanaume wengine huko nyuma, si ndio?
Ndio.
Sawa. Na mwisho wa siku yeye ndo akabahatika kukuoa. Ukimtazama kabla ya kuwa naye kwenye mahusiano ulikuwa na mtu gani? Unaweza kumtaja jina kama utojali, ambaye inawezekana ulimpenda sana pia. Wewe taja tu, hamna shida.
Yaani kwenye mahusiano niliyopita niliwahi kuwa na watu wa tofauti.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mtazamaji, tupo na kapo namba 1 katika hatua ya fainali, na hii kapo inatokea mjini Masasi. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Brother, nakuaje?
Dua.
Naona umechoka.
Bwana, nimechoka ila tu.
Uko hoi.
Unajua.
Sawa. Hii ni hatua ya fainali, ni hatua yetu ya mwisho ya ili shindano letu la Kusini Best Couple Challenge. Kwa hiyo mnaweza mkawa mabingwa au wale wenzenu wakawa mabingwa. Yoyote kati yenu anaweza kawa washindi, inategemea na utulivu wenu na unyofu wenu. Maana sisi lengo la hii challenge yetu ni kuona ni namna gani mmekuwa bora katika mahusiano yenu. Umenielewa?
Yeah.
Sawa. Nataka nikuulize shemeji. Mtazame mpenzi wako. Bila shaka kabla ya kuwa na yeye ulikuwa na wanaume wengine huko nyuma, si ndio?
Ndio.
Sawa. Na mwisho wa siku yeye ndo akabahatika kukuoa. Ukimtazama kabla ya kuwa naye kwenye mahusiano ulikuwa na mtu gani? Unaweza kumtaja jina kama utojali, ambaye inawezekana ulimpenda sana pia. Wewe taja tu, hamna shida.
Yaani kwenye mahusiano niliyopita niliwahi kuwa na watu wa tofauti.
Yaani kijana mmoja katika hao ambao ulikuwa nao ambaye unasema kabisa yani da au nilimpenda, labda inawezekana pia anazidiwa na brother, ila tumfahamu. Akitoka brother, kijana gani ambaye pia ulimpenda sana katika ukuaji wako kabla ya kuolewa?
Mimi siwezi kusema bana.
Unatakiwa useme sasa, ndo sheria za mashindano yetu. Brother, unamruhusu aseme?
Yeah. Mimi nataka
Sema, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia atasema. Au unataka mpaka aanze?
Mtaje jina?
Mtaje jina.
Nilikuwa na mahusiano na kaka fulani hivi. Alikuwa anaitwa Ali na hivyo hivyo sijui na bahati nao akina Ali.
Alikuwa anaitwa Ali.
Sijua.
Sawa brother, kabla ya kuwa na shemeji maana yake ulishakuwa na mahusiano kwa nyuma,
Yeah.
si ndio? Ulikuwa na mwanamke ambaye anaitwa nani ambaye angalau kidogo ndio ulimpenda katika hao maex zako?
Mwanamke ambaye nilikuwa naye anaitwa Jaida.
Jaida. Sawa. Tuanze kwako shemeji. Usifiche. Unatakiwa uwe mkweli na muwazi. Ukimtazama Ali then ukamkumbuka yule Ali wako, ex wako ambaye mmeachana, vitu gani ambavyo yule Ali alikuwa navyo lakini huyu hana na unatamani angekuwa navyo, labda uwaga vinakupa furaha sana? Tuweke wazi
Tabia.
kila kitu yani. Wewe weka wazi vitu gani ambavyo ex wako Ali alikuwa navyo ambavyo Ali huyu ana.
Yaani Yule aliyepita au ali yule alikuwa tofauti kidogo.
Alikuwaje?
Kwanza yule alikuwa mrefu, afu alikuwa mweusi, kitu ambacho yani nakipenda sana, nakifeel yani niwe na mwanaume aina hiyo tofauti na ali wangu.
Mrefu mweusi. Kwa hiyo alikuwa mrefu fulani mweusi.
Kaka fulani hivi. Sema ndio hivyo, alikuwa riziki yangu, riziki yangu ndio hii hapa, kwa hiyo siwezi.
Simama kwanza brother samani. Bana, hiyo ndo riski yake, lakini ye mwenyewe ndoto zake zilikuwa awe na mkaka mmoja mrefu mweusi, lakini Mungu amempa chuma hiki hapa. Kaa brother. Sawa. Kitu gani kingine ambacho ex wako alikuwa nacho huyu mume wako hana, ambacho unatamani pia naye angekuwa nacho?
Yaani yule alikuwa tofauti, yule alikuwa sijui kwa mambo mengine, ila alikuwa hatumii kilevi chochote.
Alikuwa hatumii kilevi,
Tofauti na mume wangu hapa, ndio hivyo mtu wa pombe, masigara.
pombe na sigara. Kwa hiyo unampenda mwanaume ambaye hatumii kilevi?
Sipendi, inanikata kwa sababu hata mimi situmii, najitahidi sana.
Ndiyo maanake unampenda mwanaume ambaye hatumii kilevi,
Napenda, yaani natamani hata mume wangu
ila Mungu ndo amekupa chuma hiki hapa.
riziki yangu ndio hivyo. Najaribu, najitahidi lakini
Sawa. Kitu gani kingine ambacho ex wako alikuwa nacho unasema kabisa bwana, natamani mume wangu angekuwa nacho pia, hata kama ni vya ndani, wewe sema tu.
vya ndani. Jamani, vya ndani. Vya ndani. Jamii mke wa mtu sasa hivi.
Tuweke tu wazi, hamna shida. Unafikiri mbaya, hata sio vibaya.
Vya ndani. Vya ndani yani vya ndani labda ali wangu kitu ambacho natamani yani awe nacho, ali wangu mume wangu.
Ali huyu ndio ambacho ex wako alikuwa nacho, si ndio?
Alikuwa nacho ambacho ali wangu huyu hana, maana wote akina Ali. Lugha
Lugha ya
yani unakuta sometimes kwenye mambo yetu yale, unakuta ndo kashauri uko na mapombe yake, kashauri kusema sigara, yani hata akiwa akihitaji kitu, ndio maana sometimes inakuwa shida.
Lugha, ana lugha, ana kauli nzuri ya kuomba yani, na ndio maana unamnyimaga manake.
Ana kauli nzuri, yani unakuta mtu pombe, yani hajui kuomba. Wanawake unajua tunapenda kuombwa. Tunapenda yani kukea ile.
Sawa. Katika maisha yako wakati unakuwa, basi tuachane na hilo, ngoja kwanza. Brother, ni kitu gani ambacho alikuwa umemsikia mke wako, si ndio? Ni kitu gani na wewe ex wako alikuwa nacho ambacho mke wako hana, unatamani angekuwa nacho?
Ex wangu ambacho alikuwa nacho, yeye alikuwa ni mtaratibu sana, yani hapendi maugomvi ugomvi ndani.
Huyu machepele.
Soma chepele. Huyu kinawaka akina nutu, yani ikiwa hivyo maana yake anakuwa yani achelewe kukiamsha.
Ndio.
Kama nimekuambia majirani hawalali.
Ndio.
Kwa hiyo kuna time ile unakuta nimerudi nahitaji kitu fulani kinakuwa ni mushkil, unajua lazima kwa kiwake kwanza. Alafu ndo
Kitu gani kingine ambacho ex wako alikuwa nacho unaona mke wako hana na unatamani angekuwa nacho?
yule bwana yule alikuwa
Tuweke wazi, mbona unacheka brother?
okay, lazima tuongee sawa. Yule alikuwa si mrefu, ni mfupi, umeona, na alikuwa si mweupe, maji ya kunde hivi, rangi ya maji ya kunde. Na pia yeye alikuwa ana umbile fulani hivi, unajua yani, unajua mfupi,
Au unapenda wafupi?
yeye alikuwa ipo hivyo. Kwa hiyo nyama zote zilikimbilia nyuma, kwa hiyo
Nyama zilikimbilia nyuma. Yaani ukiwa na maana gani?
Nikimaanisha ni yeye alikuwa na kitu fulani, yani kwamba sahihi kabisa.
Yaani nyashi ilikuwepo. Huyu vipi? Unaweza kasimama dada samani? Ukazunguka kidogo?
Mke wangu jamani.
Sawa. Haya bwana. Lakini mbona mke wako naye mashallah ameumbika?
Na ndio maana nikakwambia kuna utofauti.
Sawa, kitu gani kingine ambacho huyu hana ambacho yule alikuwa akikupa yani kabisa unasema ya na unatamani huyu angekuwa hivyo?
Hakuna utofauti sana. Ila ilikuwa tukiwa kwenye mapenzi kuna zile kauli fulani za tunajua kuulizana ulizana. Baby, unajisikiaje leo? Unakuta unajua feni huyu ndo kama hivyo, nakuwa kama namlazimisha Kwa hiyo sometimes yani kwamba kimoko unajua.
Ila huyu kama vita. Basi sawa sawa. Dada, kwa upande wako wewe, wakati unakuwa naamini kuna wale wanaume labda masuperstar au watu tu ulikuwa una crush. Unaweza kumtajia mwanaume mmoja ambaye labda umewahi kumcrush? Aidha maarufu au sio maarufu.
Kwa upande wangu
Na ulitamani kabisa ni yule kaka, mimi nilikuwa tayari hata nizae naye. Mfano, najua hiyo vitu wengi tunapitia.
Young Dee.
Young Dee, Young Dar es Salaam.
Yeah.
Bana, dada alikuwa mcrush Young Dee. Kwa hiyo Mungu amekupa Young Dee wako. Kwa hiyo Mungu amekupa Young Dee wako ya.
Ndio riziki yangu.
Kaka, vipi kwa upande wako, umeshawahi kumcrush mwanamke mwingine tofauti na mke wako huko nyuma labda au hata sasa hivi?
Sio sasa. Ila kama ulivyosema, kwa sababu kulikuwa huko nyuma, sawa? Kwamba mimi wa kwangu sana alikuwa ni mtu ambaye msichana ambaye nilikuwa nampenda. Labda haje natamani, sawa? Ni Wema.
Wema Sepetu. Unatamani yani hadi sasa hivi?
Mara ya kwanza alikuwa ananishawishi.
Kupitia nini alikuwa anakushawishi?
Nyashi.
Zamani.
Zamani hapo. Kwa hiyo nilikuwa napenda vile vitu. Kwa hiyo Wema yule kile kitu alikuwa nacho. Lakini sasa hivi kanitoa kwenye modi kwa sababu hana hiyo topic.
Hana topic.
Hana hiyo topic ya nyashi. Kapungua.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu amepungua na mimi nimetoka kwenye modi ile.
Kwa hiyo una watu wengine tu ambao unawakubali?
Hapana. Sasa hivi ni mke wangu.
Je, ukimtazama mke wako, yeye na ex wako, nani alikuwa bora kwako? Kusema ukweli tu kutoka ndani ya moyo wako.
Bora ni mke wangu.
Kabisa. Shemeji, ukimtazama mume wako, yeye na ex wako, nani alikuwa bora kwako?
Kusema ukweli, ndio maana narudi pale pale tunasema ndio riziki yangu, ila kwa mimi mwenyewe napenda mkaka fulani mrefu hivi mweusi.
Kwa hiyo maanisha kwamba mimi unipendi, si ndio?
Mimi sijamaanisha hivyo. Kwani mimi uliona kimakosa? Wewe mimi uliona kimakosa? Ulichaguliwa?
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ina maana ulichaguliwa?
Ulivyoulizwa naona kama hapo kidogo kama umesitasita, kwa maana yake unaonyesha kumbe wewe kwamba tunakaa tu ndani, tunakaa tu ndani lakini hatupendani.
Mimi sasa hivyo. Basi na wewe ulinioa kimakosa. Mbona unazungumza na kenye nyashi si nini?
Sasa nimesema tangia mwanzo, yani mwanzo ilikuwa hivi. Kwa nini nimesema sasa hivi? Ila wewe ulivyosema wewe kwamba maana yake mimi kwamba mimi ni mfupi, yani mbilikimo fulani hivi.
Mimi nasema mbilikimo.
Mfupi kwamba maana yake mimi sikufai. Kwa mimi ndio maana
hivyo. Nimesema hilo riziki yangu jamani.
Yaani riziki yako maana yake huna la kufanya ila ndio hivyo.
Yaani kwamba Kinyama hiki nimegewa lakini nitakifanyeje?
nitafanyaje? Huyu. Hamna, basi na wewe ni kimakosa. Na wewe ni kimakosa.
Kimakosa gani?
Labda kunipenda.
Hapo ujiangalie.
Jiangalie nini sasa?
Kwenye mood wewe.
Nijiangalie nini sasa?
Twende. Wewe utoboi.
Afanyeje?
Atoboe.
Atoboi kwa maana gani?
Eh?
Atoboi kwa maana gani?
Sasa changanya changanya kwamba huyu anavuta yani kwa maana yake yani huyu hapo na tu.
Naichanganya nini sasa jamani? Yeye ameongea nini? Mbona umeongea kuhusu mwanamke wako? Mambo ya nyashi sio ya nini?
Naheshimu.
Na maana mimi sina nyashi. Ulichaguliwa?
Kwa hiyo unaambia mimi nani kwa nini kifupi fupi?
Uliniona usiku ah? Sasa mimi nimesema wewe mfupi ah?
Kumbe ndio maana kumbe na mnakaa mnasema kwamba sisi vibamia au si?
Alikuwa anakuambia kibamia?
Sijaongea mambo ya kubamia mimi hapa.
Maana yake ndio hivyo, maana yake anataka mrefu mrefu sana, anajua wale vitu virefu virefu. Sisi wafupi maana yake sina.
Kwa hiyo una vitu.
Anavyoona yeye na mimi hapo ndio maana nikajiangalia hapa.
Ni kweli dada ukisema hivyo?
Ah. Hapana, hayo tu yani hayo maono yake, na mimi sijamaanisha hivyo.
Hapo sasa mimi nampendelea.
Ah, tumpendelei. Sisi tunasimama katikati
Mpendelea.
Sasa tunaongea ukweli, tunaongea ukweli ah?
hapo.
Wewe mwenyewe unavyohisi kabisa kwamba kwa sababu umeuliza swali zuri, mwisho wa siku anakwambia mimi napenda vitu virefu virefu hivi si na nini. Akati hapo nimetoka kuna hapa nikasema kwa sababu mimi sasa hivi mimi nina mke, nimejibu tu vizuri. Kwa sababu mimi nina mke. Mimi nampenda mke wangu. Lakini bado anaonyesha kwamba bado yani kwamba mimi hanipendi, anataka vitu virefu virefu. Kabisa na mimi kama mfupi na nini.
Hamna, na yeye upande wake nakuta hata Mariamu ana nyashi na ndio maana umenicheat mpaka umezaa naye.
Ah, ndio hiyo ndio point yako au si?
Mimi sijamaanisha hivyo.
Kwa hiyo na yule unamuona kwenye message
Jamani, tunaongea mambo ya bodaboda tena. Tushamaliza.
boda boda. Kwa hiyo na wewe kwa hiyo unarudi kwa mtoto wangu.
Mimi bodaboda yangu tushamaliza. Wewe ndio una makando kando kibao, huyo mmangu na mpaka na usiniletee mtoto mimi nyumbani.
Basi na wewe ufai, sio mwanamke. Sababu mimi na huyo mtoto wangu nataka umlee wewe.
Haya yote unataka wewe kakaangu. Haya yametokea wapi sasa?
Ah, mimi sijataka, mimi nipo kwenye challenge jamani. Si tupo kwenye mashindano.
Tutaharibiana ndoa sasa kwa staili hiyo.
Basi sawa. Mtazamaji, hii ilikuwa ni finali na hii ilikuwa ni kapo ya kwanza kukaa nao finali. Tulikuwa tunaangalia mapungufu na matamanio. Je, hawa walikuwa wanatamani kudeti na watu wa namna gani? Brother, kwa upande wako ulikuwa unatamani kudeti na mwanamke aina gani? Ndio umesema nyashi. Kwa maana yake naona maanisha pale pia kwa sababu tu imetokea.
Ndio hivyo hivyo.
Da, kweli?
Ndio hivyo hivyo. Na mwenyewe sikanikataa.
Bana, kila mmoja hapa anaonyesha adeti na mtu wa ndoto zake. Mimi naitwa King Ivan 17. Mimi nisiwe mwongeaji, niwakaribishe judges. Meneja Selenge, utatoa marks zako ulizowapa, lakini pia bila kusahau jaji namba 2 atatoa marks zake. Karibu sana brother.
Asante.
Karibu.
Asante. Sawa. Sasa hii ni fainali. Nadhani wamepita segment zote tatu na wamefika hii ni segment ya mwisho sasa. Ukiangalia ni couple ambayo ilikuwa na uvumilivu ndani yake, tukiamini kama mapenzi, ila ningetamani kujua kwenye hii issue segment ya mwisho, mwisho wao uko vipi. Nadhani kuanzia hapo ndo tunaweza tukagenerate marks.
Unampenda? Kwa hayo maneno yote aliongea.
Nampenda mume wangu. Nampenda mume wangu. Kasoro ndo tumeombewa binadamu.
Mbona
Unauza mimi au unamuuliza?
nakuuliza wewe, unampenda kwa dhati?
Bado nampenda kwa sababu ambayo haya tunakusana hapa dakika 0 haya. Tushakosanaga.
Ila wewe sio mwanaume ndoto zake. Wewe mfupi nyundo.
Angeniacha miaka miwili. Tungeshana kitambo sasa, sababu mwaka mmoja tu kwenye ndoa ni mkubwa sana.
Sawa. Dada, wewe unampenda, si ndio?
Nampenda.
Chief Judge wao wanasema wanapendana.
Sawa. Mimi nadhani kwa upande wangu wame score 8, 8 kati ya 10.
8.
Ndio.
Kwa nini 8?
Kitu kikubwa nilichopima ni uvumilivu. Toka segment ya kwanza walionyesha wana iko kitu ndani yao.
Kwa hiyo walionyesha pamoja wanagombana ila baadaye wanakaa sawa.
Lakini pia wana uvumilivu. Naweza wameamini kwamba makosa ni sehemu ya maisha.
Sawa. Jaji namba 2, ndio mwapa max ngapi na una neno gani la kuwaambia?
Nimewapa maksi 8 pia. Pia naomba waendelee kuwa na moyo wa kupendana na kusikilizana.
Kwa hiyo 8 jumlisha 8 manake wana maksi
16.
16, si ndio?
Ndio.
Sawa. Bana, wamechukua maksi 16 kutoka kwenye challenge ya mwisho ya mapungufu pamoja na matamanio. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.